Mambo vipi? Justin Shedi hapa kutoka JJ Family. Guys, leo niko so nervous, niko nashindwa kusema niko excited au niko vipi, kwa sababu usiku wa leo wife hajalala and actually kama uchungu umeshaanza, na mimi natakiwa niende kanisani kwa sababu leo ni Jumapili. Kwa hiyo hapa naelekea kanisani, lakini nimwambia kwamba akishaona dalili yoyote kule, yani hospitali wakimwambia abaki kwamba ndo uchungu umeanza, basi anatakiwa anipigie ili mimi niende, na mimi inabidi niende kanisani kwa sababu na hudumu kule. Kwa hiyo inabidi nifike kwanza nafasi yangu angalau nimpe mtu mwingine aweze kufanya kazi, then mimi niondoke. Lakini kiukweli kabisa akili yangu haijasettle kabisa, kwa sababu nafikiria mengi, what is going to be, itakuwaje, na what if ataambia kule abaki asubirie, kama kuna procedures zozote ambazo atamwambia. Yani niko so worried, lakini I trust in God, kila kitu kitaenda vizuri. Na sio kwamba nina hofu actually, lakini nina mixture of excitement and knowing what will happen. Yani na hiyo kwamba niko so nervous, kama naweza nikatumia hilo neno. Kwa hiyo guys, nitawapa update kuelewa nini kinaendelea. Tafadhali maombi yako ni muhimu sana kwenye hili jambo. Hey, mambo vipi guys? Sasa hivi ndo nimetoka ibadani hapa sasa. Nimeongea na wife, ameniambia kwamba wamwambia baki hospitali. Kwa hiyo mambo yameanza kifupi. Kwa hiyo anytime from now anaweza akajifungua. Kwa hiyo wamemwambia, aliongea nao akasema kwamba aondoke, wakamwambia usiondoke kwa sababu njia imeshaanza kufunguka. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo naenda hospitali. Na kwanza nataka niende nyumbani nikamwahi mama kwa sababu yuko anamwandalia chakula na tukabebe na baadhi ya vitu vyake, then tuende hospitali. Yaani niko kichwa kipo moto hapa ndugu zangu. Nimefika hapa nimekutana na bibi naye amekuja kumwangalia, kwa hiyo nataka ninunue maji hapa mara moja. Baba, maji unauza mwenyewe? Shilingi ngapi ya nani? Maji mazuri ni yapi hayo? Au yote tu? Kwa hiyo hapa nanunua maji then na msubiri bibi naye akija tunaenda kumwangalia. Asante.
Nani amefika?
Eh?
Kwenda kufanya nini?
Hebu nakupokea.
Weka humu maji hayo, maanake hawatakiwi kuona tumebeba maji haya.
Kwa hiyo ukisema unampelekea bibi, kwa hiyo ameenda tu kuchukua sahani mbona?
Hapo japo
Sasa sisi tukija na sahani sasa ndio itakuwa nani?
Ah, sahani ndio amekuja na nani? Bila hiyo.
Mama ndo anaenda sasa hivi. Si umebeba sahani moja tu.
Nini kabakuli kamati
Ah, amesema kila amemletea kina vibakuli bakuli vyenyewe kile.
nimeleta.
Eh, yani alitaka sahani tu ndo alisahau. Hapa ndo nyumbani kwa bibi yangu mzaa baba ambapo baba alizaliwa.
Hicho
Ya, hiyo hiyo inatosha. Ngoja tuiweke tu wala. Kwa hiyo hapa ndo baba yangu amekulia, wamecheza hapa na wameishi hapa.
Dakika na mfuko pengine watagairi.
Nini? Hapa sasa tuambie tunaenda mapokezi. Maana ukisema unaenda kule nani wanakataza.
Tikira nakwenda kama sibitali.
Eh. Eh.
Safari Au unatibiwa na unatibiwa.
Eh.
Utateremka vipi? Ungeteremkia kwa hapa nikushike. Hapa nikushike. Sasa unashuka.
Nakutana
Ah. Sasa hizi. Kwani alikula nje
Ametoka.
anakuja sasa hivi.
Bibi yupo.
Nani?
Bibi.
Chakula gani?
Alikuwa hajatuona ni?
Jua kali.
Ah, sahani ngoja ni.
Ngoja, hujamuona.
Shikamoo bibi.
Ugali umekaa kama Blue Band. Ugali umekaa kama Blue Band. Mama kijacho wangu anakula.
Nikwambia mimi naenda reception, nimesahau kukuelekeza. Nikwambia naenda reception.
Wamemzuia?
Wanajua unaenda kutibiwa. Basi saa 10.
Naam. Eh, ukisema unakuja huku. Ah.
Ah, nenda.
Nasema ukisema unakuja tu sijui kumwangalia mtu anakuzuia.
Amekuja sisi muda unaona wanaenda.
Sasa mbona sio hawajatuuliza tumepita tu.
Sasa mbona mkubeba nani? Wanaona mbeba begi, wanajua
Nilikuwa jeki hapa sana.
Yeah.
au chips nikuletee.
Naogopa nikupa atakuwa na nguvu.
Nataka ugali.
Bora ugali sasa hivi ndo naona ugali wa maana sasa hivi.
Muondoke. Ombe kidogo.
Bibi kwa heri. Haya bibi. Sio mbaya nilikuwa nikianza kupiga squat.
Nakwambia na unakaa kivulini sana.
Mzoga kwenye jua.
Au jua ndio ulipendi. Mama kijacho wangu ndo huyo anaondoka jamani, anaenda ndani.
Eh.
Hapa hata tujioni, sijui wewe uko wapi.
Hapa.
Uone jua.
Ngoja mimi sasa nikafanye zangu zoezi mpaka ugali uishe tumboni.
Haya, nenda niwe na kuangalia unavyoenda. Simu yako sina chaji?
Ndio nimeweka chaji.
Kumbe kuna sehemu ya kuchaji kabisa.
Eh, sote tuko huku mwisho mwisho pale na kulala sote tuko chaji. Maana nilikuwa naona ina drop kama maji.
Simu.
Eh.
Basi tuwe tunawasiliana.
Sawa.
Any updates tafadhali ziwasilishe kwa muhusika hapa.
Ila ngoja nikajiweke dakika kabisa.
Ah, sawa.
Kuchanganya na ruhusa tuzitarisha simu vipi?
Sawa. Hey guys, sasa hivi naelekea nyumbani hapa. Kwa nadhani nikiwa nyumbani tunasubiri baada ya muda, then saa 10 tena tunaenda kumwangalia, kwa sababu saa hizi ni kama saa 7 hivi na inaelekea saa hivi saa 8 tuseme actually. Kwa hiyo ikifika saa 7, saa 10 naenda kumwangalia. Kwa what I'm going to do now ni prayer. Nimefanya maombi tu, nimemwombea pale pia, lakini bado hivi ni vitu ambavyo vinahitaji sana Mungu aweze kuvisimamia. Kwa hiyo nikiingia sasa hivi ndani, then naingia kwenye prayer, then mpaka baadaye tunavyoenda kumwangalia mpaka jambo liweze kutokea. Hivyo ndivyo tunavyo move. We move in prayer. We just do everything in prayer. Kwa hiyo this is the right time. Japokuwa tumekuwa na maombi tokea mimba imeingia, lakini this is the time. I call upon the blood of Jesus to wash me and to cleanse me. Cleanse my mind, cleanse my mind. I want to be cleansed by the blood of Jesus. I call upon that blood to wash me right now, to pour unto me right now, to wash me right now. Rika kusa kaya bosa kaya bosa. Damu ya Yesu nitakase leo. Damu ya Yesu nitakase leo. Itakase akili yangu, itakase moyo wangu, itakase kunena kwangu. Shika papaputa telabosa tayabasika. Kuri la noska talamando roboshka. Karaboska taya. Hey guys, sasa hivi ni saa 10 kama nilivyowaambia, tunaenda tena kwa mara nyingine. Kwa sasa hivi naelekea, niko na mama pamoja na Jackie ambao wenyewe wametangulia, wako mbele kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa nachukua baadhi ya vitu alivyoniagiza. Kwa hiyo naelekea kuwafuata wale kule, wale pale mbele, kwa inabidi niwafuate nikakutana nao. Tunaondoka hapa, tunamwacha mama Kenya. Tutakaporudi anakuwa Mama Fadi, Mama Nani. Unajua jina nililochagua? Nishawahi kukutajia. Nishawahi kumtajia jina, lakini najua amesahau.
Godfather.
Eti Godfather, jamani jamani. Mtu gani anaitwa hivyo?
Ulijua jina jina?
Nalijua, lakini hilo sio actually, sio jina, ni nickname. Kwa hiyo nasema Godfather. Kweli amesahau.
Eh. Sema bye. Sema bye watu wakuone. Haya basi tutaonana.
Good morning guys. Hasa habari za asubuhi. Leo ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2022. Najiandaa kwenda kumwangalia wife, lakini wakati najiandaa nikamuuliza unaendeleaje, na amenipa taarifa nzuri sana kwa sababu jana alikuwa amebaki kwa sababu njia bado ilikuwa inaendelea kufunguka taratibu. Nikarudi nikamwambia Mungu, I need that njia ifunguke, because if you can open gates and doors and everything that was closed for years, you cannot fail to open that Small thing that you created. Nikamwambia Mungu, naomba ufungue hicho kitu, maanake wewe ndio uliyeumba, huwezi kushindwa. Umefungua malango na milango ya watu yaliyofungwa na miaka na miaka, huwezi kushindwa hicho. So sasa hivi ameniambia kwamba njia imefunguka vizuri kabisa na amepelekwa kwenye wodi ambalo lina watu ambao wanasubiria sasa kupelekwa leba kabisa. Kwa hiyo ni habari njema asubuhi ya leo, yani Mungu amejibu maombi. Jamani, amejibu maombi. Aish. Sasa hapa siwezi kuondoka. I need to tell my God that I thank him so much. Kubra doskana mashando rabosa tashende leboska. I can feel the power in me right now. I can feel the Holy Spirit is telling me that I need to thank my God. Shike shendo robosa. I can feel the power in my bones right now to give thanks to the Most High. Rike shendere bosika. Zike shike kotaya. Let this be the testimony to everybody that is listening. Rakasko kashe tele. Iwe ushuhuda kwamba Mungu anajibu maombi, and I'm expecting for more, kwa sababu yeye anajibu zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Shekaso kato zibredoshka na marodo sikata.
I declare my victory. Let the heavens know. Let the earth know. For you say anything we bound on earth, it is bound in heaven. So I bound any kind of devil trickery and cunning. Rikashike kusaka. He will never use the doctors. He will never use the nurses. He will never use the midwives. Rikashike kusata. He will never use anyone, even me. I declare that I go against the devil. For the word is saying that mpingeni shetani naye atawakimbia, nami nampinga kwa jina la Yesu. Riko raboshanda la masaka rakusa kataya mashika. My victory is alive. My victory is present. My victory is mine. I will conquer. No devil, no demon, no witchcraft, no sorcery shall prosper against us. For anybody standing against us will fall for us. Kashata marados. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana. Koribosata ya Masia. You are so great. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Ninalitukuza jina lako, ninakutumainia wewe, ninajua you can never fail me. I know, my God, you will never fail me. Rika shika kusata. You have been with me in my worst situations, and I came out as a victor, and I came out as a conqueror. You cannot fail me now. Rika shika kusata. Na huu ndio ujasiri nilionao katika wewe Bwana, kwamba nikiomba unanisikia, na kwa kuwa unanisikia yale niliyoyaomba ninayo. Riko shatara masaya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Halo ndugu zangu, sasa hivi ndo tunaenda hospitali kwenda kumwangalia, kwa lugha ya kwetu tunasema mfyele. Yeah, niko na dada Jaki hapa. Watu wanashangaa Jaki, kuna Jaki wawili, kuna Jaki dada yangu na kuna Jaki mama Kijacho. Kwa hiyo ndo tunaenda hapa. Sasa hivi ni saa 6 hivi. Kwa hiyo tunamwangalia sasa hivi. Lakini mambo ni mazuri. Kwa tukifika basi tutaangalia kitakachoendelea. Wamsemaje?
Ah, hatakiwi kuwa
Kwa tutamsubiri.
Eh?
Lakini umeona nani?
Eh, katoka nje kule kule nje.
Umeenda kule kule.
Ah, yani anasimama pale nani?
Hello guys. Sasa hivi ni saa 9 na on this video, kwenye video sasa hivi nadhani utaniona sana mimi kwa sababu it's about me, nashindwa hata kwenda kuonana na baby. Nimeenda hospitali muda ule hapa nilioaga, lakini wakasema ameshaingia leba, kwa hiyo hawezi kuwasiliana wala kutoka mtu. Kwa hiyo tumeenda pale tumesubiria kidogo, lakini hakukuwa na issue yoyote. Kwa sasa hivi nimetoka kununua nyama kwa ajili ya kunywa supu na vitu kama hivyo, kutengeneza mambo fulani, vyakula fulani vya mtu aliyejifungua. Wakati niko njiani amenipigia, amenitumia message actually, akaniambia njia imeshafunguka vizuri na wameniambia nizime simu na nakaribia kuingia leba. Kwa hiyo mimi sasa hivi narudisha vitu nyumbani, nitaandaa chai kwa ajili ya kumpelekea baadaye au uji kulingana na hapo nitakavyopewa maelezo, then nitaenda tena. Kiukweli niko na mixed feelings.
Namtegemea Mungu, I believe in God. Kama nilivyosema, tunategemea sana maombi, kwa hiyo ndicho kinachoendelea kufanyika sasa hivi. Sina wasiwasi kwa sababu naamini na ujasiri katika Bwana. Sina wasiwasi kabisa, japokuwa tu niko, unajua, yani it's my first time, sijawahi kuwa baba, sijawahi kuwa kwenye hii situation. Yani sielewi hata yani nipo tu, ninachofanya ni kuomba Mungu tu. Hicho ndo ninachoweza kufanya kwa sababu Mungu ndo anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo nadhani baadaye nitakuwa na mrejesho. Video hii inaweza ikawa ndefu sana, lakini nadhani kuna mtu mmoja itakuwa inampa experience ambayo mimi binafsi sikuwahi kuipata. Kwa hiyo ndio hivyo guys, tukutane baadaye. Hello guys. Sasa hivi ni saa 10:30. Yani leo ni heka heka tu. Kwa hiyo sasa hivi nimebeba chai hapa. Sijataka kubeba kwenye kikapu maana mimi mambo ya vikapu siwezi. Kwa hiyo nimeweka kwenye begi langu, nimeifunikia na bahasha, naenda nayo hivyo hivyo hospitali. Kwa sasa hivi nawahi, muda wa kuangalia watu ni saa 10. Japo najua tunaweza tusimuone, lakini kwa sababu madaktari wamesema kwamba apelekewe chai, kwa hiyo inabidi tumpelekee sasa hivi. Baada ya kama lisali moja nadhani itakuwa ni muda tayari umeshafika yani umeisha kuangalia wagonjwa. Kwa sasa hivi nataka niende niwahi hapa nikapeleke hii chai. Oh jamani, yani leo akili haitulii, iko kule kwa baba mwenzenu na kuwa baba mimi jamani. Okay. Sasa nina mafua sasa, sijui mtoto akizaliwa nitambeba au nitanunua barakoa, lakini naweza nikanunua barakoa kwa sababu siwezi nikambeba mtoto na mafua haya. Yaani hapa mama yuko hai hai, ukichelewa tu kupokea simu unaye. Kwa guys, ngoja nisubiri bajaji hapa hamna. Ngoja nitembee hadi kule juu, maana siwezi kuisubiri bajaji ambayo sijui itafika saa ngapi. Kwa guys, sijala. Chakula pekee nilichokula ni kipande cha parachichi na vipeke viwili vya tende vya Mama Kija. Hapa na wai, yani sijui hata kama mnaona, lakini hivyo hivyo bwana. Mimi nishachanganyikiwa hapa yani. Kwa guys, tutaonana baadaye. Hello guys, mimi naitwa Justin aka unaweza kuniita baba fulani. Ukiona ninavyofurahi unajua kabisa kuna jambo Mungu ametenda. Mwanzoni niliimba wimbo Amejibu Maombi. Huo ni wimbo mzuri, Mungu anavyojibu maombi yako. Actually nashukuru sana Mungu. Guys, sasa hivi ni saa 2 usiku na majira ya saa 1 au tuseme saa 12 kuelekea saa 1 mke wangu alijifungua salama salamini. Mama na mtoto ni wazima, wana afya njema, wako vizuri. Nimefurahi sana na leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023 nimekuwa baba. Nimekuwa baba. Namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha. Nashukuru sana Mungu kwa kumsaidia mke wangu. Amejifungua salama. Niliomba sana asifanyiwe operation, kusiwe na shida yoyote, wako vizuri. Kwa hiyo kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja, unataka kujua jinsia gani? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment, unadhani mtoto ni wa jinsia gani? Lakini pia unadhani jina gani tumpe? Hilo jina hebu kwanza nisiwashirikishe kuhusu jina hilo, ni kazi ya baba, daddy. So guys, unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment unadhani ni jinsia gani. Kwenye video zijazo nitakuletea jinsia, nitakuletea kumuona bado, nisiwadanganye, kumuona bado. Nitakupa jinsia kwenye video ijayo. Nitakuwa naenda kumchukua mama hospitali akirudi nyumbani na my baby. Oh my God. Mungu ni mwema jamani, Mungu anatenda. Na wote ambao wanataka watoto, e Bwana, naomba wabariki. Naomba wawezeshe wakapate watoto wanaowahitaji. Maana neema yako ni kubwa. Maana wewe ndiye Mungu unayetoa, unayeumba. E Bwana, fungua matumbo na viuno vyao vikaweze kupata watoto. Bwana, neema uliotupa mimi na Jackie, acha ikawe kwao.
Ninaomba hivi nikishukuru, maana najua kuna mtu mmoja atasikia au ataona video hii na kusikia maombi haya, naye tamgusa. Amen Bwana. Guys, tukutane tena kwenye video nyingine. Sisi ni JJ Family. J au tumpe jina J ili tuwe JJJ Family. Hapana, nisije nikawaibia siri. Guys, tutaonana kwenye video nyingine.